Kaka mambo?
Poa, mambo vipi?
Poa. Naongea na nani?
Unaongea na Fakihi Salumu Abdalla.
Fakisi. Fakisi au Fakihi?
Fakihi Salumu. Eh, jina la Kipemba.
Fakihi, nimekuja na mada yangu leo.
Ndio.
Kuna umuhimu wote wa kumhudumia mpenzi wako?
Upo muhimu.
Kwa nini umuhimu upo?
Kwa nini? Umeona kama hapa mimi nipo kazini hapa. Yeye yuko nyumbani sasa hivi. Anaratibu mazingira yote ya nyumbani. Napakuta pasafi, ikiwezekana nguo zangu ananifulia, au sio, ananipikia, nakula. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kumhudumia.
Kuna mpenzi ambaye yaani kuna mpenzi, kuna mke alafu kuna mpenzi.
Yeah,
Mpenzi tunazungumzia yule ambaye hujamuoa bado, si ndio?
sijamuoa. Eh,
Kwa hiyo kama ni mpenzi ambaye yule bado hujamuoa, kuna umuhimu wote wa kumhudumia?
upo mkubwa sana.
Umuhimu huo ni umuhimu gani?
Kwa sababu yapo mahitaji ambayo mimi yamenifanya kuwa naye, bila yeye siwezi kuyapata. Kwa hiyo yale ndio atakuwa sehemu ya mimi yeye kumhudumia.
Mahitaji gani hayo?
Sawa. Nitapohitaji tendo,
Kwa hiyo wewe ndio hicho tu, yaani utakapohitaji hicho tu ndo.
yaani kikubwa kwanza ni hicho, kwa sababu ukiangalia ukaribu, upo uwezekano wa mimi kuwa karibu tu tukawa rafiki kama marafiki wengine, lakini kwenye swala la tendo kwa mpenzi ndo limekuwa kipaumbele itakalofanya mie kumhudumia.
Kwa hiyo kaka, kaka nani tena?
Fakihi, Fakihi.
Fakihi, jina lako gumu. Ndo wewe umuhimu wako ni umuhimu tu kwenye tendo basi.
Yani kwa namna ya huduma, yani nitapoanza kutoa huduma, yani imebeba kwenye tendo kwa mwanamke kama mpenzi, lakini kama mwanandoa ndo narudi kule kwa mazingira, yani yeye anabaki ana recover mazingira ya nyumbani pindi mimi sipo, nipo kazini, ushaelewa, na mimi napambana, nipo kazini. Nikisharudi nakuta mazingira safi, umeona, kanipikia, kanifulia, ile nafanya namhudumia. Lakini kwa mpenzi, umeona, sijamuoa, tendo linampa kipaumbele ya mimi kumpa huduma na sio kitu kingine.
Ah, kaka umetisha. Asante.
Muhimu kwa sababu inategemea mpenzi gani kwamba hii anakupa nini au anakujali kivipi. Lakini
Anakupa nini kivipi?
kupa yani namaanisha kwamba unamjali mpenzi wako au kwa lugha nyingine ya kuelewa kwamba yani mahusiano kati ya yeye na mimi, yeye ananijali kivipi, yani kama pale ninapomhitaji nini fresh, anakuja, naweza nikamhudumia.
Kwa hiyo kama ukimuhitaji, yani kama ukimhitaji alafu asipokuja, wewe huwezi kumhudumia, si ndio?
Haina haja ya kumhudumia kwa sababu yeye mimi mahitaji yangu hawezi akatimiza, kwa sababu mimi na mimi nikipata mahitaji yake kwake lazima nimhudumie, ndio maana namhudumia na yeye.
Ndugu yangu
Naitwa Abdalla Kadagala.
Bwana Abdalla, hivi kuna umuhimu wowote wa kumhudumia mpenzi?
Eh, upo.
Kwa nini?
Sinamhudumia apate mahitaji.
Kwa hiyo wewe brother una mpenzi,
Mi mpenzi sina, ila namtafuta, ila kuhudumia yupo.
unamtafuta wewe, unaye ambaye unamhudumia,
Ndiyo ninaye ambaye nampa 2,000 za kula.
yupo wapi?
Yupo kwao,
Yupo papa mjini au yupo nyumbani kwao kabisa?
yuko nyumbani kwao kabisa, sio hapa mjini.
Sasa inabidi umlete hapa aje.
Hapana, bado kwanza.
Kwa hiyo wewe unaungana na sisi kwamba mwanamke au mpenzi wako au mwanamke ana haki ya kuhudumia, si ndio?
Eh, mwanamke ana haki ya kuhudumiwa kabisa.
Kwa hiyo unawaambia nini wanaume ambao hawahudumia wanawake zao?
Wanaume ambao hawahudumiwa wake zao au yani da ni changamoto sana yani, ila shida wanatakiwa mkeo mhudumie, hata kama hajazaa kazaa, ila mhudumie.
Au sio?
Eh, hamna, sijatisha, kawaida tu.
Bwana umetisha sana brother.
Huduma afu ni jambo zuri kwa kila mtu.
Au sio?
Eh, haina shida.
Basi pamoja brother.
Safi, mambo vipi?
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Joseph Benjamin.
Joseph. Joseph, leo nimekuja na swali langu. Kuna umuhimu wote wa kumhudumia mpenzi wako?
Tunazungumzia swala la mpenzi au mke?
Mpenzi.
Hapana,
Hakuna umuhimu.
kwanza sina.
Hauna. Una mke. Kabla ya kuwa mke wako, si alikuwa mpenzi wako, ulikuwa umhudumie?
Yeah. Ilikuwa ni muda mfupi wa kumpata na kuwa mke kabisa,
Hata ndio ndani ya huo huo muda mfupi, yaani kwenye mahusiano tuseme kwamba muda mfupi. Huo huo muda mfupi ulikuwa umhudumii kwa chochote?
nilikuwa namhudumia.
Sasa mbona umekataa ukasema wewe umhudumii mpenzi wako?
Si ndio hivyo ninavyokuambia, kwa muda mfupi.
Ila si umemhudumia? Ndio, basi umuhimu upo. Asante. Kaka, mambo?
Shwari.
Unaitwa nani?
Pamoja.
Monja. Monja, kuna umuhimu wote wa kumhudumia mpenzi wako?
Upo.
Kwa sababu gani?
Sasa mpenzi wako usipomhudumia hata mhudumia nani?
Kwa hiyo wewe ndio umuhimu wako tu ndio huo kwamba yani unakwepa tu kwamba usipomhudumia wewe atamhudumia nani, si ndio?
Sema wewe mpenzi wako akuhudumie.
Mimi nimekuuliza wewe swali, nataka unijibu.
Mpenzi wako lazima umhudumie.
Unamhudumia, unampa ni mahitaji gani ambayo unampa?
Mahitaji yake yote anayataka yeye lazima umpatie.
Kaka Monja, ni kweli unampatia mahitaji yote anayotaka?
Ndio hivyo.
Sio kwamba unatudanganya au mpaka akuhudumie.
Atakudanganya vipi sasa?
Mbona watu wengi wanasema mpaka nihudumiwe na mimi ndo nitamhudumia.
Ah, sio kweli.
Kwa hiyo wewe haujali hilo.
Mimi anihudumia, sinihudumia, kimi nitamhudumia anavyotaka yeye.
Yaani hata asipokuhudumia hata mara moja wanamhudumia.
Huyo sio mpenzi wako. Kama haja kuhudumia hata mara moja, huyo sio mpenzi wako.
Wewe umesema hata akikuhudumia asipokuhudumia wewe mahitaji yako utampa.
Ah ah, huyo sio, umesema mpenzi wako. Na mpenzi wako lazima akuhudumie.
Ehe,
Itakuwaje mpenzi wakati hamjahudumiana?
ndio maana nikakuuliza ukasema hivi hata asiponihudumia akinihudumia lazima mimi nitamhudumia.
Sasa wakati kashakuwa mpenzi wako sasa.
Ah, kuna ile ndo atakuwa mpenzi lakini bado hamjafikia kwenye hizo level.
Ah, huyo sio mpenzi wako.
Nani?
Ah, huyo ulikuwa unamtaka, imeshindikana, basi uweze kumhudumia. Lakini mtu ambaye uko naye lazima umhudumie.
Sasa ndo unatakiwa uanze ile mwanzo, ndo umemfatafata umeanza kumapproach, ndo unatakiwa uanze kumnanili kufanyaje kumhudumia, au unasubiri mpaka ya kuhudumia?
Ah, utaanza, lakini ukishaona paeleweki na wewe unakata mguu unatafuta kwenye kueleweka.
Kwa hiyo ukiona paeleweki na asante.
Unaachana naye.
Kaka, mambo vipi?
Kwa mambo,
Poa, unaitwa nani?
naitwa Abel Mushi.
Abedi, umeoa?
Yeah,
Una mke?
na mpenzi.
Una mpenzi? Okay. Kuna umuhimu gani wa kumhudumia mpenzi wako?
Umuhimu kwa sababu ananijali.
Akiwa hakujali umhudumie.
Akiwa nijali sasa namhudumia kwa vipi? Kama hanijali, ukimpigia simu hapokei, ukimtumia vocha anaweza akakwambia bana, mtu kwa mfano mtu anaweza akakwambia bana nitumie vocha. Sawa. Anitumie vocha, alafu muda huo unatoka kumtumia vocha shilingi 5,000 au 3,000. Umeelewa? Alafu muda huo anakubipu. Mwambie si nimekutumia vocha sasa hivi. Eh? Nimekutumia vocha sasa hivi alafu unanibipu. Eti ile vocha nimemtumia mama, nimempigia mama, nimempigia mjomba. Kuna haja gani sasa hapo?
Basi ndo kazi yako wewe mwanaume kupiga, au unataka upigiwe?
Kupiga si nimekutumia vocha ya nini? Kwa nini usinipigie ile kwenye ile vocha unanibipu tena? Wewe una shida wewe mpenzi wangu, sawa? Haina shida. Nimekutumia vocha. Una shida tena nyingine. Unashindwa kunipigia mpaka unibipu mimi nikupigie tena.
Kwa hiyo mtu ili akujali afanye vitu gani?
Mtu akujali? Akujali ndio kama hivyo, sometimes ile anakupigia, anakuwaza. Yaani vitu vingi sana ambavyo viko kwenye mahusiano.
Kwa hiyo umuhimu wa kumjali mpenzi wako upo.
Umuhimu upo na unaweza usiwepo. Upo na unaweza usiwepo kulingana na yeye mwenyewe. Maana wanawake wa saizi kama unavyojua, dakika 0 mbele. Umeelewa? Ukitoka tu naye kakupa mgongo. Ukitoka naye kakupa mgongo. Kuna nini sasa tena hapo?
Dada, mambo?
Poa, naitwa Diana.
Unaitwa nani? Diana, umependeza, we mzuri.
Asa asa
Una mpenzi?
mpenzi naye lakini simuelewi elewi.
Kwa nini umuelewi?
Tunajua vijana na mambo mambo mengi.
Kwa hiyo una mpenzi au hauna? Hapo tunakuweka wapi?
Yaani labda mniweke kwenye upande sina, niko single.
Upo single, lakini si ulikuwa una ex?
Naye ndio
Kuna umuhimu gani wa mpenzi wako kukujali?
kunijali. Yaani anatakiwa nijali kivipi?
Yaani labda matunzo, kuvaa, kufanyaje hivyo yani.
Eh, kunijali kwa ananijali.
Umuhimu upo
Umuhimu.
wa kukujali yeye, upo umuhimu?
Eh, upo.
Kama hakujali huwezi kuendelea naye,
Kuna ile anacho, hana, lakini kama anacho ananijali, kama hana nitavumilia.
lakini umuhimu wa kukujali upo.
Eh.